This one from Proud Africa.
Yes, hii ni Proud Afya na leo niko na mambo mengi ndani ya dondoo za kiafya, lakini kikubwa zaidi tu nataka nikusanue kuhusiana na vinywaji ambavyo vinakuwa vimekolezwa sukari kwa wingi, lakini pia ambavyo vinakuwa ni vinywaji baridi vyenye kaboni. Hivi vinaongeza kasi ya uzee, ya kuzeeka au kuzeeka, yani kasi yako ya kuzeeka inakuwa ni kubwa zaidi kulingana, haiwezi kaendana na umri ambao unakuwa nao. Lakini zaidi nikwambie kwamba tu hii ilifanyika na ilifanyiwa utafiti katika chuo kikuu cha California kilichopo huko nchini Marekani, na ilionyesha zaidi kuwa kwamba watu ambao walitumia vinywaji ambavyo vimekolezwa sukari na ambavyo vyenye baridi na kaboni kubwa, kwamba watu ambao walifanyiwa tafiti walikuwa ni watu 5309 na iligundulika kuwa watu hao walizeeka kwa haraka sana. Yaani ukiangalia kuzeeka kwao ni inverse proportional to umri wao. Inawezekana wewe ni kijana mdogo unapenda kutumia vinywaji vya namna hii, unazeeka mapema. Sasa kama Proud Afya tunapenda wewe uendelee kumaintain afya yako kama kijana, uendelee kuwa kama kijana. So hivi vinywaji vinakuwa na wingi wa sukari, lakini pamoja vinakuwa na wingi wa carbon. Na zaidi tu hivi vinywaji vinakuwa na madhara ya vinaweza kukusababishia wewe madhara ya kupatwa na kisukari, magonjwa ya moyo, lakini pia saratani. Hivi ni vitu vikisha kukamata vinaweza vikakutesa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe cha kufanya, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye platform zetu za kimitandaoni na kuuliza kitu ambacho kinakutatiza na kushare idea ambayo unakuwa nayo. So utaendelea kuwa nami mtangazaji wako Mr. Gonzaga. Karibu.